Kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kudhibitika. Niko hapa Kisii kutangaza ya kwamba barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama tutazikwamua, tutazijenga na tutazikamilisha. Iko already mahali, kwa sababu barabara ni nyingi hapa Kisii na time imeenda, nataka kumalizia. Iko barabara ambayo contractor amerudi, alikuwa ametoroka kwa sababu pesa yake ilikuwa imechelewa, kwa hiyo sababu ambayo nimewaeleza. Barabara ya Nyabigena kwenda Nyamarambe 23 kilometers 880 million. Contractor amerudi kwa sababu amelipwa ile kazi, na kama hajafika ako njiani, kwa sababu most contractors walituambia wakati kunanyesha tungengojea kukauke kidogo. Amefika ama hajafika? Amefika bado. Kama hajafika, amefika mheshimiwa? Ya, kama amefika sawa, kama hajafika atafika. Amelipwa deni yake na ameamrishwa akamilishe hiyo barabara. Vile vile Nyabigena, Matangamano, Esaka, Nyamarambe 10 kilometers 532 million. Pia hiyo tutaishughulikia. Iko Kamagambo kwenda mpaka Kenyenya, pia hiyo kilomita 10 800 million, pia tumerejesha contractor. Mahali tumewachwa, na hiyo ndio message ule vijana walikuwa wanaongea hapa. Najua hapa kuna barabara ambayo ni muhimu zaidi, na hiyo mumesema serikali yenu, kunyesha kusinyeshe, kulia kushoto, mbele nyuma, juu chini, lazima tuweke pesa mwaka huu na tuanze kuweka lami katika hii financial year inaanza 1st of July. Si mmesema hivyo? Etago, Ekena, Ekona, Gateni, Nyamaiya, tuendelee na hiyo barabara, tuweke lami, tuweke lami hiyo barabara. This budget which is being finalized between myself, because the president has already given directives, myself na wabunge wenu tutahakikisha kwamba hiyo budget will not be affected. Hata ikienda bunge, kina Osoro watailinda, kwa sababu hii barabara iko katika hiyo budget. Ndio kutoka 1st of July tuanze kutekeleza ujenzi wa hiyo barabara. Mimi kwa leo nawasihi kwa heshima kubwa wananchi wa South Mugirango, nawasihi wananchi wa Kisii, my fellow countrymen, niongee ukweli nisiongee? Niongee nisiongee? Nawaomba kwa heshima kama ndugu zangu, si mnajua jamii ya Wameru, jamii wa Kisii ni jamii moja, si hata lugha ni the same, hata mambo ingine hapa sitaki kutaja the same, si ni the same, ile maneno si ni the same? Kwani umejuaje? So mnajua naona wazee wanajua, lakini hata akina mama wanajua, si the same? So mimi nataka niseme hivi, nataka niseme kwa heshima, tunaomba kwa heshima, itakuwa hatari kwetu, kwa nchi yetu, tukijiweka katika campaign za mapema. Tungojee tu kidogo, siku ya kampeni itafika. Kwa sasa tutulize boli, tushughulikie, tushindane mashindano ya kutafutia Wakisii barabara na stima na masoko na kazi ya mitandao ya vijana. Wakati wa kampeni there is no problem, itafika. Mimi nitafika hapa, sitakuwa na hii blazer, hii koti, nitakuwa na t-shirt na kofia, kwa sababu ni wakati ya kampeni, si namna hiyo? Lakini kwa sasa tunaomba kwa heshima tuweke mambo ya wananchi mbele, tushughulikie uchumi wetu, tupendane, tuwe na umoja, na hata wale wako na maoni tofauti ya kisiasa ni haki yao, Lakini tusihujumu umoja na udhabiti wa taifa letu la Kenya. We are one country, one people, and Kenya is our home. Kweli si kweli jameni? Kuna mtu ako na mahali pengine pa kwenda? Sisi ni Wakenya daima. Naomba tu kwa heshima tuvumiliane. Ule ako na maoni tofauti atoe, aseme akubaliani na hii program ama ile, lakini mambo ya uchochezi, mambo ya kutabiri vita, mambo ya kuchemsha wananchi wachukiane wenyewe kwa wenyewe kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini. Nchi ya Kenya ilipata matatizo makubwa siku ile kulikuwa na machafuko ya kisiasa, na tumesema never again. Hatutakubali nchi yetu tena ndugu ainue silaha kupiga ndugu mwingine Mkenya mwenzake ati kwa sababu ya kabila yake, ati kwa sababu ya dini. We will protect the security, stability and the unity of Kenya at all costs. Hii mambo ya tofauti ya siasa hiyo ni sawa sawa. We have no problem. Hata wale wanaunda vyama ni sawa. We have no problem. But please, I beg you, fellow Kenyans, brothers and sisters, the unity of our country, the security of our people, wherever they are, is our first and most important duty as a generation. Watu wa Kisii ni wanabiashara, wako Nairobi, wako kila mahali, hata ng'ambo. Hautaki kuchochea wananchi hapa kwa sababu hapa wale wengi ni wa Kisii, lakini kuna Wakisii wengi wanaishi mahali pengine ambao ni wachache, wanaishi na jamii zingine. Usalama wao, umoja wao na zile jamii wanaishi kwao pia ni muhimu. Vile wale wako hapo wako na amani, tuwe na amani kila mahali, kwa sababu that is how our country is wired. We are connected. Hata intermarriages ndio hiyo. Umesikia Osoro amepata network kwa Wameru huko Tharaka Nithi. Huyo hakuwa na mke, amepata huko Tharaka Nithi. So nikiwa hapa mimi ni baba mkwe, naongea vile nataka, na Osoro hawezi sema kitu. Osoro atasema ngwe, atasema ngwe. Hata mimi nikienda kwa wakwe zangu, I behave, I don't talk like this. Naongea na nidhamu, siwezi sema ngwe. Osoro, wewe umesikia? Kwa hivyo mimi nataka nikomee hapo, nawapenda sana sana, na mimi napenda Kenya. I love Kenya with the whole of my heart. And I believe in the unity and indivisibility of our country. I believe in the energy of all the people of Kenya. And I believe all communities, all races, all communities, all generations, young people, old people, men and women, everyone has something that they can do to make our Kenya better. Kwa hivyo ukisikia nikiongea hivyo ni kwa sababu ya hiyo maneno. So hivyo wale ambao hawajasalamiana tutafupisha ile imebaki. Kuna viongozi hawakuwa wameongea, tuko wengi, na ni vizuri viongozi wengi kukuja kwa shughuli kama hii ya wananchi. Hapo ndio unajua kiongozi ni nani ambaye anasimama na mwananchi siku ile hakuna uchaguzi, hakuna kampeni. So hao viongozi kukuja kwa wingi ni baraka, lakini nawasihi kwa heshima, kwa sababu hao viongozi, hao wananchi wamekaa hapa muda mrefu, wamechoka kiasi, na tunajua the main message for today ilikuwa empowerment. Nitawasihi wenzangu kwa heshima kubwa, viongozi ambao wako hapa hawajasalamiana, kila kiongozi atasalamiana, lakini kwa dakika tu moja aseme Mbuyamore na atoe pesa yake, mwingine Mbuyamore atoe pesa yake. Si namna hiyo ndio tumalize in 20 minutes ama namna gani? Kwa sababu tukikaa sana wananchi watachoka, au wananchi labda mvua itakuja, labda wangetaka kwenda kazi zao, tusiwachukulie siku nzima. Na naibu wa rais aende sehemu ingine pia, kwa sababu Kenya pia si ni kubwa. Si mngetaka nitembee kila sehemu ya Kenya, Na hapa Kisii je, nitembee nikuje kuangalia soko na hiyo barabara ya Etago hiyo mmesema hii, nikuje kila wiki, kila mwezi, nikuje nisikuje? Nimekaribishwa. Wacha nione wale wanakaribisha Deputy President hapa. Bas, wakati nakuja hapa, nimetoka sehemu ya Kakamega, nikiwa njiani nimepigia mdosi wangu kiongozi wetu wa taifa William Ruto simu, nikamwambia rais, sasa naelekea kwa wale watu wako wapendwa wa South Mugirango kule Kisii. Je, utanituma na salamu? Rais ameniambia mambo mawili. Ameniambia niwasalamie na anawapenda baya sana. Anawapenda kabisa na amewasalimia mia kabisa, anawapenda kabisa, sawa sawa, na anawajali na anafanya kazi na viongozi wenu wote hapa na wale hawako hapa, ili hii South Mugirango na Kisii ipate maendeleo na manufaa ya serikali hii. Anawapenda sana, amewasalamia. Mumepokea salamu ya Rais William Ruto? Wacha nione kwa mkono wale amepokea salamu ya rais. Salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Ya pili ameniambia sio salamu peke yake. Ya, sio salamu ya mdomo peke yake. Hata hii salamu ya kusaidia hawa mama mboga, watu ya mkokoteni, vijana wa boda, wale walimpigia kura, hata yeye mkono yake amenituma. Kuna watu wametuma wameniletea. Unajua rais ako na network kubwa. Sasa ametuma watu yake, imekuja iko hapa. Mimi nitaacha hapa mbunge wenu na wale wana organize wataongeza kwa ile imechangwa. Mchango ya rais niko naye hapa ya shilingi milioni 3. Na mimi kama deputy president naleta hiyo pesa iwekwe hapo, msiniletee hapa, wekeni tu hapa na muachie huyu Osoro na timu hapa. Tukitoka hapa Osoro abaki hapa ndio amwambie vile vikundi viko hapa, vile pesa yenu itapatikana. Na hii sio pesa ya kukula, hii ni pesa ya kukuza biashara zenu. Mmesikia? Ni ya kupanua nini? Mkingojea program ya Nyota ambayo itaongeza upanuzi wa biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo mimi kama naibu wa rais, hata mimi nataka nitoe pesa. Si rais ametoa? Hata mimi nilipe ile airtime nimeongea hapa, hata mimi. Si mimi ni mtu yenu pia? Si tumesema sisi ni jamii moja, na mimi ni baba mkwe wa Osoro. Nitoe nisitoe? Nichange nisichange? Wangapi wanasema nichange pesa hata mimi? So hata mimi nimesindikisha rais na 2 million shilling. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Na ile ingine ilikuwa imechangwa na tunaendelea, kuna wengine hawajatoa pesa. Wacha niwaite moja kwa moja. Ngoja, sijamaliza. Sijamaliza. Leta zawadi lakini sijamaliza.
Nina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Nina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya. Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya. Kenya kwanza. Kufufua uchumi kote kote nchini Kenya. Kenya kwanza. Kuleta umoja kati yetu nchini Kenya. Kenya kwanza. Nina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza.
Bas, tuendelee tusiendelee? Wale ambao hawajaongea nimewasihi tusiongee mrefu. Wacha niite former member of parliament Mason Nyamweya aseme jambo.
Huyu Nyamweya alikuwa my client. Ni mwanasheria, ni ndugu yangu. Aseme jambo na atoe pesa yake.
Asante, asante. Your Excellency, kitu ya kwanza nataka kusema, nashukuru Mungu to make sure you have come to South Mugirango. Huyu ndiye alikuwa wakili wangu wakati nilienda kotini. Mlijua tulikuwa na kesi na Magara. Huyu ndiye alifanya mimi nikashinda. Na Mungu amemsaidia wakati huu yeye ndio deputy president ya Kenya mzima. Si ndio tuko na baraka? Yeye mwenyewe ananichua, mimi nimemchua kitambo, tunasema asante kwa Mungu. Ya pili, kama ningeendelea kuwa mjumbe, Osoro angepata nafasi? Si ndio mimi ningeendelea kuwa mjumbe? Si ndio ni ukweli? Kwa lakini sasa Osoro mahali amefika, amekomaa. Wakati huu lazima yeye ajitetee kwa mjumbe. Mimi sitakuwa hapo. Ya kwanza nilimbeba. Ya pili nilimbeba.
Ya tatu ajitetee, ajitetee.
Hiyo imetosha. Sasa ingine afanye nini?
Ajitetee.
Ajitetee. Timondra gaiga mukang'ana nache kubwate Osoro chikura. Inje nacha kobatebi naki nagenda nkarore president. What I'm telling them, Your Excellency, I went and saw the president and it was yesterday. Si urongo, nawaambia ukweli. Ya pili, mimi siko peke yangu. Tuko na wenzangu wengi. Tutaongea na hawa, tukubaliane, tuseme tunakuja kwa Kenya Kwanza ama tunaenda wapi? Lakini vile naona dalili tutaenda kwa Kenya Kwanza.
Apigiwe makofi. Apigiwe makofi mazuri.
Ya pili, unajua umesema kitu hapa ya muhimu kabisa. Amesema analeta nini? Barabara. Si ndio? Ameleta soko, ameleta stadium, ameleta stima. Ni kitu gani tunataka watusaidie ndio tuwapende? Anybody will do that. Hatuwezi kuongojea development tuseme tukae mahali ingine tuongojee. Ndio tukipata hiyo kitu tuanze maendeleo. Your Excellency, thank you for taking care of Honorable Osoro. Thank you, and tell the president we appreciate what he has done to Osoro to make him a chief whip in parliament.
Very good.
And he is also a sharp man, he's a sharp boy.
Kabisa.
Amejitetea sana. Kwa hivyo mimi sitaki kuambia mengi. Your Excellency, fungue mlango. Mimi nimekuja, umekuwa mawakili.
Karibu.
Fungue mlango na nitakuja na timu kubwa.
I'll call you. Kabisa. Very good.
Timu kubwa kabisa. Ine
Mheshimiwa akuje asikuje? Nifungue mlango akuje? Si umeona ni ndugu yangu, ni client yangu. Akuje asikuje? Wacha nione wale wanasema akuje.
oma pi. Oma pi nkore abande bakwane. Tiga tobe united Kenya nene mono kobo muntu onde bwensi oyomo. Tobamo bina Abagusii bina Abakenya. Intu ntobwate Taifa coalitions ere as Kenya ya Kisii County. Igo ngwango jatorama na Magara n'abakwani tigambate omaene. Mwanjira magega kurasa Magara. Mwanjira magega Magara. Ntwarenge nere ntwarubunete chikura na irete nere kanyoira matuko gete but wanu kukwana turama nere. Na siasa tupatie tukue na adui. Siasa ni we fight for elections. After elections are over tunaendelea kuishi. Na mimi nimekuja hapa na kitu kidogo tu.
Asante.
Unajua I don't have a job, eh?
Umetoa ngapi? Ngapi mheshimiwa, nikutangazie?
100,000.
100,000. Wapi makofi? Thank you mheshimiwa, asante sana.
Asante. Asante, asante. Thank you.
God bless you. Sasa mzee wetu ndugu yangu amefanya kazi nzuri. Bro, tutaongea hapo nyuma ya tent, tupangane. Asante. Kwa wale wabunge bado wanakuja, mkumbuke vile tumesema 1 minute unatoa pesa. There are 12 other speakers. Wacha niite Manduku. Wapi nduru ya Honorable Daniel Manduku? Sema jambo mheshimiwa.
Abagirango kwania Abanyaribari mbuya more. Ndoche Osoro nabwanchire sana sana. Mogenderere gosira Osoro, Erinde aratera magenderero. Ase eng'encho mwarosire, njiri chibesa nabaretera siringi 200,000.
200,000. Peana pale. 200,000. Thank you, bro. Si amefanya vizuri? Si amefanya vizuri? Haya, chukua zawadi, asante. Well done, pongezi. Pongezi. Thank you very much. Thank you. Asante. Wacha sasa nimuite Mheshimiwa Japhet Nyakundi, kijana barubaru wa Kitutu Chache North. Wapi makofi ya Nyakundi? Huyu kijana ndiye National Treasurer wa chama tawala cha UDA. Anatosha hatoshi? Ongea dakika moja mheshimiwa, na uchange pesa ya watu wa South Mugirango.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Abagirango baminto mbuyamore. Mbuyamore naende. Mogogete. Kabisa kabisa iga. Mbarenga baje to soro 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 soro. Mbarenga baje te Deputy President yetu Professor Kindiki. Mbarenga baje te President yetu William Samoei Ruto. Abantu baminto etwachire iga iga eseng'encho yokobwaterana nainu. Intu riri twarenge korigia eserikali twarenge na omwana oyo omino okorokwa Osoro iga iga. Etwatebete ng'a goika egasi eri twaetu tobakorere. Negento gia kabere etwatebete ng'a abanto aba bare ense kina mama bari bakoni ching'eni abamura baito ba boda boda abantu babwate ebiasara ebike ebike goika toche tobabwate si toche tobarusi korusa tobairararia tobarusi korusa tobairararia na rero buna twachira iga iga rero ngotiga tore chibesa chisaine abantu baito babwene. Mheshimiwa Naibu wa Rais, vile umeongea, mimi nataka kukushukuru kwa sababu ya kukuja hapa South Mugirango. Yule mkabila mwingine tulimuita aje Mugirango, hakukuja. Yule mkabila nilimuita Kitutu Chache North hakukuja. Lakini wewe umeonyesha ishara ya kukua mtu wa kuunganisha Wakenya, ishara ya kuonyesha ya kwamba wewe sio mkabila. Wiki 3 zilizopita ulikuwa kwangu Kitutu Chache North, leo uko hapa South Mugirango, wiki ijayo uko Nyaribari Chache.